Mvua ikinyesha kwenye makazi ya wakimbizi wa ndani ya Savo hapa jimboni Ituri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Ni vibanda vilivyoezekwa kwa nailoni. Familia ya baba, mama na watoto imejibanza ndani, sura hazina matumaini.
Mara dho nze dha ndro dha
Anajitambulisha huyu, jina langu ni Nzenza Androza Alfonsine, nina watoto watano nami na mume wangu, sasa jumla hapa tuko saba. Sasa katika video hii ya shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, Alfonsine amehojiwa na anakumbuka alikotoka akisema,
Tulikuwa na maisha mazuri. Nampenda mume wangu kwa sababu ndiye Mungu aliyenichagulia.
anakumbuka heri ilivyokuwa kabla ya kufika hapa.
Enzi hizo tulipolima mimi na mume wangu tulivuna hadi magunia 20 ya mahindi ambayo tuliuza. Ilikuwa ni rahisi mno kwetu sisi kulipa karo za shule za watoto wetu.
Uwezo huu ulikatishwa vipi? Alfonsine anakumbuka kama ni jana tu akisema,
Walikuja na kutushambulia kwenye kijiji changu cha Tendu. Nilikuwa ndani ya nyumba ninapika. Walikuwa na silaha na mapanga. Ilikuwa saa 4 usiku. Niliwaambia watoto wangu wanyamaze kwa sababu kifo kimetujia. Walifyatua risasi nje ya nyumba yetu. Tulikimbilia msituni na watoto wetu. Mume wangu alikimbia na watoto wawili na mimi nikakimbia na watoto watatu. Watu watatu tulioacha nyumbani walipigwa risasi na kuuawa.
Baada ya kila mtu kukimbia kivyake na watoto, Mungu si Athumani.
Tulikimbilia bondeni. Asubuhi kulipokucha, tulitembea hadi hapa mji wa Bule ambako tuliungana tena pamoja.
Hapa kambini shughuli zinaendelea, watoto wakipita huku na kule, wanawake wakitwanga mahindi kupata unga, lakini wakimbizi hawana uhakika wa usalama. Adamo ni afisa kutoka shirika la kiutu la Intersos, wadau na UNHCR, na anasema
Le Congo a connu une période sombre, moment de guerre.
DR Congo inapitia kipindi cha kiza, kipindi cha mapigano. Watu waliojihami na silaha bado wako hapa kwenye eneo na wanamiliki silaha hasa hapa jimboni Ituri. Hapa tulipo kambi ya Savi, mwezi Februari mwaka jana walishambulia kambi na watu 62 waliuawa. Hofu imetanda hapa kambini.
La peur règne dans le site.
Video hii ya UNHCR inaonyesha makaburi ya waliouawa hapa. Jean Pierre Ndajole ni mkimbizi wa ndani na ni baba wa watoto wanne. Wamefika kambini Savo miaka 2 iliyopita, na anasema
Fulu le aba.
kule nyumbani Leaba nilikuwa nalima napanda maharagwe na mahindi. Mchana tulikuwa tunashinda nyumbani na ikifika usiku tunalala porini. Walitufuata porini na kuua watu, na sasa tumekuja tena huku wanatufuata kutuua.
Ndinga na ringo ra le kiyu cheo.
Jean Pierre akizungumza huku taswira ya siku hiyo ikimjia kwenye fikra zake, anasema ilikuwa ni saa 3 kasorobo usiku, wote wakiwa wamelala kwenye makazi yao hapa kambini Savo.
Bale sinaji.
Binti yake Jean Pierre aitwaye Solange ameketi na kwa huzuni anakumbuka mama yao alivyopoteza maisha akisema, walifyatua risasi bondeni karibu na makazi yetu.
Na otenja ngange nja
Wale waliokuwa wamebeba mapanga walisimama katikati ya nyumba. Mimi na mama yangu tulitoka na kuanza kukimbia. Mama yangu alienda upande mwingine na kujificha kwenye nyumba ya mtu mwingine, na hapo ndipo alipomuua.
Kalu aya nanga na dhira dhedi kwake ba aza.
Sasa Jean Pierre anasema watoto wake hawataki kuishi kwenye makazi hayo kambini, na hivyo wanakwenda kulala mjini Bule. Hofu ya usalama inasababisha wakazi wa kambini hapa kuhamahama kati ya makazi yao na kituo cha Bule, kama asemavyo Adama wa Intersos.
Il y a des familles qui décident de pouvoir déplacer.
Jioni ikiingia, familia za wakimbizi hapa kambini huhamisha watoto na wanawake kituo cha Bule kwa ajili ya kulala na kisha kuwarejesha nyumbani asubuhi. Wakati mwingine wanalala kwenye madarasa na makanisa. Kuna hata watoto wawili ambao wanalala wenyewe chini sokoni ambako kuna kiambaza.
Changamoto ya malazi inaenda sambamba na chakula, ambapo Adama anasema kupata chakula ni jambo gumu sana kwa wakimbizi.
Mais lorsqu'il n'y a pas d'assistance,
Wakati hatuna msaada, tunasajili matukio mengi ya vifo, utapia mlo na aina nyingine za magonjwa.
Kama isingalikuwa msaada kutoka kwa mashirika ya kiutu, tungalishuhudia hali mbaya zaidi.
On allait assister au pire.
Kwa Alphonsine, vile anavyoona changamoto anazokumbana nazo kila uchao hapa kambini Savo, ombi lake ni moja tu.
Hakuna uwezekano wa kurejea nyumbani, kila kitu kimeharibiwa. Hata tukijaribu kutembea umbali wa kilomita 1 kutoka hapa, watatuua. Kile ninachoomba ni amani.
Lori ili isieni si koti kolo jubi.